A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi wattabi'u sunnata nabiyyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin. Idh al-mar'i lam yalbathu thiyaban min at-tuqa taqarraba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru khisal al-mar'i ta'atu rabbih wala khayran mimman kana lillahi 'asiya. Ndugu zangu ambao mnanifuatilizia katika vipindi vyangu, kwanza na kuombeni dua Allah subhanahu wa ta'ala akusahilishieni majambo yenu. Mwenyezi Mungu akukidhieni haja zenu. Ikiwa mna maradhi, Allah subhanahu wa ta'ala aponyeshe maradhi yenu. Katika mtiririko wa darasa yetu leo nimekuja na jambo kubwa sana ambalo tukilifanya ama mtu akalifanya, mwenye kutaka kitu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumpa jambo hilo, mwenye kulikusudia jambo lolote utakalolitaka. Katika mtiririko wa sunna hii, wa swala hii ya sunna ambayo ninakuelekeza, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukidhia haja yako. Ukiwa una shida aina yoyote, umehangaika, kila unapokwenda pagumu, waenda kushoto, waenda kulia, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa uko peke yako. Tafuta mahala pa upweke, lakini uwe umefunga siku hiyo ambayo unakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nyanyuka usiku, ni bora zaidi kwa kunyanyuka usiku, lakini hata ukikaa katika masaa ya kawaida inapendeza, lakini inakuwa ni bora zaidi kwa sababu ukiwa umefunga, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali haraka mno dua ya mtu ambaye amefunga. Sasa ukishakuwa umefunga ukanyanyuka usiku mahala pa peke yako, ukaandaa mahala pako hali ya kuwa ni pazuri, ukamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala juu ya shida yako, ukaswali rakaa nne, arba rakaat za sunna. Raka ya kwanza ukasoma Suratul Fatiha kama kawaida yetu, ukasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin ila akhir sura. Ukishamaliza Suratul Fatiha, kisha ukasoma alam nashrah kwa kuanza na bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadraka ila akhir sura. Baada ya kumaliza alam nashrah, ukasoma kul huwallahu ahad Allahu samad mara 11 katika raka ya kwanza. Raka ya pili ukanyanyuka tena. Ukishanyanyuka raka mbili ukaswali, ukasoma Suratul Fatiha kama kawaida na ukasoma alam nashrah moja, kisha ukasoma kul huwallahu 22, ukaja ukakaa tahiyatu. Ukaenda tena raka ya nne ukaswali raka ya nne kwa kusoma kul huwallahu, kwa kusoma Suratul Fatiha, kisha baada ya Suratul Fatiha ukasoma alam nashrah, thumma baada alam nashrah unasoma kul huwallahu mara 33. Unakuja katika raka ya nne utasoma Suratul Fatiha kama kawaida, utakuja utasoma alam nashrah moja na utasoma kul huwallahu mara 44. Ukishamaliza utakaa tahiyatu na kutoa salamu. Baada ya kutoa salamu, ndugu yangu katika iman, utasoma ama utasema astaghfirullah, yani utaleta istighfar mara 50. Utamtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara 50 kwa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Hii inakuwa ni nyepesi kuileta mara 50. Ama mtu mwingine akaamua tu kusema kwa kuonyesha ubora akasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ama hii ukaileta mara 50. Ziko istighfari za kila namna. Ukaileta istighfari hiyo namna yake mwenye uwe hii ambayo unaijua mara 50. Kisha baada ya kuleta istighfari mara 50 ukasoma kul huwallahu 100. Ukishamaliza istighfar unasoma kul huwallahu mara 100. Baada ya kusoma kul huwallahu mara 100 unakuja unasema subhanallah, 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 subhanallah mara 60. Thumma baada dhalika, kisha baada ya kusoma subhanallah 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 mara 60 ukaja ukasema walhamdulillah, walhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, ama walhamdulillah, ukasoma mara 70. Kisha baada ya hapo kumaliza ukasoma tena La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya hapo na hii la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ukaileta mara 100, kisha ukamalizia na Suratul Fatiha kwa kusoma mara 7, ukasoma kwa bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin, amin. Kisha baada ya hapo kaileta suratul Fatiha mara 7. Baada ya kumaliza ukanyanyua mikono kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombe Mungu aliyakuwa ukiwa na yakini ya kujibiwa, ukanyanyua mkono kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na uhakika baada ya hapo Mwenyezi Mungu anakuwa ni mwenye kukidhia haja yako ya aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukupa. Ndugu yangu katika imani, unayenifuatilizia katika hali hii, na kuomba rejea kwa Allah, kimbilia kwa Allah. Acha kwenda katika shirki, acha kwenda kushoto, acha kuhangaika. Kimbilio lako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani yeye ndio ambaye aliyekuumba, yeye ndiye ambaye anakutambua, yeye ndio ambaye anajua shida yako imekupateje, na yeye ndio ambaye anajua namna ya kuitoa shida yako. Ndugu yangu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusia mimi pamoja na kuhusia wewe pamoja na kujihusia mimi, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo njia sahihi ya kuifanya ili mradi kuweza kufika pale ambapo unapopataka, ili mradi kuweza kupata maisha mazuri ya kidunia na maisha mazuri ya akhera. Wama alaina illa albalaghul mubin. Mimi nimekufikishia tu haya, dumu katika haya ambao ninakuelekeza. Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidishia majambo yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.